Mume wangu mimi nahisi ananisaliti kabisa. Wakati nafua nguo zake, nimekuta kondomu kwenye mfuko wa suruali yake.
Mimi shoga kila siku nakwambia changamka hapa mjini. Usije kuona wenzao tujaorea ukazani labda ndoa tuitaki. Tunataka vizuri sana. Ile hizo pressure ndo tuzitaki.
Kwa sasa wewe unanishaurije hapo? Maana mimi hata sielewi nifanyeje.
Omba talaka. Kama hutaki kuomba talaka basi naye danga.
Mamtu.
Vipi?
Yaani nywele ni migumu kiasi cha kwamba bora ninyoe kipara yani.
Na sasa yule unachanaje?
Ni migumu inauma.
Uwe naye msogea hapa.
Alafu hizi nywele zinakuogopa nini?
Mimi si ndo mkeo, kwa hiyo najua jinsi ya kuzichana.
Nakupenda sana mke wangu.
Asante, nakupenda pia. Basi jiandae.
Yeah.
Vaa viatu vile pale.
Naona hivi nimechelewa kufuliwa.
Nataka nivifue.
Basi sawa. Acha nikagombane na askari.
Basi kazi njema.
Haina shida mama.
Kuwa makini mume wangu.
Baki salama.
Hii kondomu inafanyaje kwenye mfuko wa mume wangu? Ina maana ananisaliti? Kwani ananifanyia hivi lakini? Ina maana aliziki na mimi mpaka anaamua kunifanyia hivi.
Shoga yangu. Hey. Nimeamka na nikuja hapa asubuhi asubuhi kwako. Ninaombea, yani nina bonge la umbea. Ha? Afu moto moto. Na ndio kilichonileta hapa shoga yangu, maana friji langu hata ligandishi. Kwanza shoga yangu, kabla sijakupa umbea, naomba miogo maana na njaa hata litoka jana sijala.
Sijapika toka nimeamka, sina hata mudi ya kupika.
Na mbona uko hivyo? Kuna nini?
Mume wangu
Kafanyaje tena?
mimi nahisi ananisaliti kabisa. Wakati nafua nguo zake, nimekuta kondomu kwenye mfuko wa suruali yake.
Nikazani labda kapata ajali kafa yuko mochwari, nikuulize mazishi saa ngapi twende tukazike. Kumbe kondom. Huko baba unajua anakutana na watu wangapi wazuri, warembo, wanavutia. Kwa nini sikuletee kondomu humo ndani sasa? Mimi shoga yangu kila siku nakwambia changamka hapa mjini. Usije kuona wenzao tujaorea ukazani labda ndoa tuitaki. Tunataka vizuri sana. Ile hizo pressure ndo tuzitaki.
Kwa sasa wewe unanishaurije hapo? Maana mimi hata sielewi nifanyeje.
Cha msingi hapo, omba talaka. Kama hutaki kuomba talaka basi naye danga. Ili mwende pasu pasu. Usizubae shoga yangu hapa mjini.
Kwa hiyo ndio ushauri ambao unanipa kwamba tukadange wote. Unajua mimi mume wangu nampenda.
Huyo babako, mjomba wako, ha? Siku yote anakuacha. Yule bodaboda naamini.
Tangu lini ukasikia bodaboda anaminika? Anaenda asubuhi anarudi jioni, unajua analala na ngapi?
Ni kweli, afu muda mwingine huwa anachelewa kabisa.
Sasa umeona? Changamka shoga yangu. Hey, kuwa na akili. Kila siku mimi nakwambia.
Kwa sasa hapo unataka kuniambiaje? Nifanyeje ni?
Hapo hapo. Sasa sikia nikwambie. Kuna baba mmoja hivi, bosi wangu, ana hela huyo. Yeye asikwambie mtu za kumwaga. Kaniambia nimtafutie mtoto mzuri mbichi mbichi, shoga yangu wewe ufai. Kwa hiyo nadhani atakufa shoga yangu, usikae kinyonge hivyo. Sasa mimi nitakupatia namba yake, utamtafuta baadaye. Mnaelewana tu kila muda na hela yake. Sawa, usilegelegee hapa mjini. Sawa. Ila sasa hakikisha mume wako asijue, maana akijua, sijui kanitaja shoga yangu.
Usijali kuhusu mimi, siwezi kutaja.
Basi shoga yangu hujapika hata kiporo hamna, maana nahisi njaa hatari.
Usijali shoga yangu, ngoja nikuletee, kuna kiporo kibaki jana usiku.
Ah, shoga yangu nitashukuru.
Mimi na wewe tena.
Ah, ina shida. Hivi kweli mtu unakosa wanaume wote hadi unaenda kuolewa na bodaboda? Kaa.
Epo. Epo mpenzi. Vipi mke wangu, mbona sasa hivi hujafua nguo? Nini shida? Au unaumwa?
Hii ni nini?
Hii siku ndio mke wangu. Mimi nakuuliza wakati imeandikwa kabisa.
Kwa wapi au maraya zako wakufulie?
Epo. Epo, mbona sikuelewi? Eh?
Unielewi nini Mwakyoma?
Sasa unakuja unarusha tu kondomu na mara zako nguo hujafua, mimi sikuelewi, naona kama unaumwa.
Wewe unanisaliti.
Tokea lini Epo?
Niache.
Epo, hebu sikilize.
Ondoka nipishe.
Epo.
Niache Mwakyoma vipi?
Epo, hebu sikilize basi. Haya mambo hayana sababu ya kupa fedha majirani. Nisikilize walau dakika moja, dakika moja tu mpenzi.
Hiyo dakika moja kawaombe hao malaya zako na sio mimi. Mwakyoma, mimi nakuvumilia mambo mangapi humu ndani? Unakuja saa 8 za usiku lakini siongei chochote. Umeona haitoshi, umeamua kunisaliti sasa. Usisahau kwamba mimi natongozwa na wanaume wengi sana wenye pesa zao, lakini naheshimu ndoa yangu.
Mpenzi, hii kondomu sio yangu, ni abiria. Abiria ndio niambia nimshikie dakika moja, nimesahau nilivyomshikia.
Kwa hiyo abiria yeye hana akili mpaka hii kondomu akuweke kwenye mfuko wako wa suruali. Nimechoka Mwakyoma. Nimechoka.
Epo, please, naomba nisikilize. Epo.
Niache.
Epo. Please, Epo.
Nitamwandaa mshenga aandike barua alete kwenu kwa ajili ya posa nikuoe.
Anakuja lini?
Shemeji,
Ndio shemeji.
nafikiri kila kitu tushakiongea. Haya mambo yaishe na yaishie hapa. Labda msingi tu nikusisitize kwamba uwe makini sana kwenye mambo yako, kwa sababu hilo lilotokea, hata kama ungekuwa wewe, japokuwa halina ukweli, lakini ungeamini hata pia wewe. Lakini kwa kuwa haya mambo tulishayaongea yameisha, naomba mrudi nyumbani mkaishi kwa amani kabisa. Unanisikia mdogo wangu hapo?
Ndiyo, nimekusikia.
Ya, shemeji.
Shemeji, mimi naomba nikushukuru, maana wanasema ukubwa dawa. Usingekuwepo leo sijui ningekuwa mgeni wa nani. Mke wangu, naomba unisamehe sana.
Mimi nimekusamehe.
Shemeji, asante. Tutazidi kuwasiliana shemeji.
Asante. Haya, karibu sana.
Asante. Tusaidie tu.